Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hakikisheni kampasi hii ya kilimo inakuwa kitovu cha ubora wa wataalamu wa utafiti na ubunifu unaolenga changamoto halisi za wakulima, wafugaji na wavuvi, ikiwemo mbegu bora, mabadiliko ya tabia nchi, umwagiliaji wa kisasa na teknolojia zinazoongeza thamani na kuzalisha mazao yanayolenga soko na hadhi ya uzalishaji unaokubalika kwenye masoko. Kuna baadhi ya viwanda, pamoja na kwamba tuna raw materials zinapatikana, lakini unakuta hazifikii viwango vile vinavyotakiwa, na hivyo kuleta changamoto ya mazao ambayo tayari yameshazalishwa kukosa masoko, ili hali viwanda na vyenyewe vinakosa malighafi. Kampasi hii ihakikishe mafunzo yanayotolewa yanazingatia zaidi ujuzi wa vitendo na ubunifu na ujasiriamali ili wahitimu waweze kujiajiri, kuajiri wengine na kuwa sehemu ya suluhu ya changamoto ya ajira. Wahitimu wawe practical, wawe wa vitendo, waweze kujiajiri na waweze kuajiri na wengine ili kuweza kusaidiana na serikali kwenye masuala ya kupambana na changamoto za ajira. Duniani kote hakuna nchi inayoendelea ambayo wananchi wake wote wameajiriwa serikalini. Kwa hiyo sekta binafsi ndiyo mkombozi duniani kote wa tatizo la ajira. Ninasisitiza umuhimu wa kuimarisha ushirikiano kati ya chuo kikuu hiki, sekta binafsi na taasisi za utafiti wa wakulima na halmashauri ili tafiti na maarifa yanayozalishwa hapa yaweze kutafsiriwa moja kwa moja kama tija ya kiuchumi na maendeleo ya kijamii. Na taasisi zetu hizi ziweke kumbukumbu ya wahitimu wao waliohitimu kwa ubora wa kutolewa mfano ili waweze kusaidia taifa katika masuala haya. Wale wenye distinction, Profesa, nadhani unanipata vizuri. Tusipoteze watu wa aina hiyo. Tunakuwa na watu wanahangaika hangaika, ukimpa jambo ana struggle sana, alafu na watu wenye distinction hawajapata connection. Hii ni vizuri uwezo uwe unaamua kwenye mambo haya ya msingi ambayo yako based na uwezo. Uongozi wa chuo kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia uhakikishe matumizi ya TEHAMA, mifumo ya kisasa ya kufundishia na kujifunzia, pamoja na usimamizi madhubuti wa rasilimali ili kampasi iwe endelevu na shindani kimataifa. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na wadau wa maendeleo, endeleeni kushirikiana katika kuhakikisha kampasi hii inakamilika kwa wakati, kwa ubora unaokusudiwa na inaanza kutoa mafunzo kwa kasi na matunda ya uwekezaji huu yaweze kuonekana mapema kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Mmenituma nikamfikishie Mheshimiwa Rais kuhusu lini inaanza, na mimi nitafikisha kwamba ni miezi 10 tu ijayo campus hii hapa inaanza. Kwa hiyo mkandarasi na wasimamizi, ni jukumu lenu kukesha huku mkizingatia ubora, huku mkizingatia thamani ya fedha za walipa kodi wa Tanzania. Ninatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Lindi na mikoa jirani kulinda na kumiliki kampasi hii kama rasilimali yao ya maendeleo. Hii ni mali yenu. Kwa kushirikiana na chuo kikuu kutoa huduma, mazingira rafiki na ushirikishaji wa jamii. Hii ni mali yenu Wanalindi. Pamoja na kwamba watumiaji hautazingatia ukabila, udini wala ukanda, lakini ukweli unabaki vile vile kwamba hii ni mali yenu Wanalindi. Haya majengo hamna siku tutayahamishia Chalinze, yatakuwepo hapa hapa. Hii ni mali yenu Wanalindi. Na fedha hii, nilimsikia mkuu wa chuo akisema ufadhili. Si ufadhili, huu ni mkopo. Makamu mkuu wa chuo alisema ufadhili, mkuu wa chuo umesema vizuri. Mkuu wa chuo umesema vizuri ni mkopo. Huu ni mkopo.
Mkopo ni malipo yako, unayatanguliza tu, alafu baadaye ukikusanya unaanza kulipa. Kwa hiyo hii ni fedha yenu. Duniani kote hamna fedha inayoitwa ya serikali. Serikali ni mratibu tu. Miundombinu yote inayojengwa ni fedha yenu, iwe imekusanywa siku hiyo hiyo au iwe ya mkopo. Ndio maana asiye na kipato huwa akopesheki, kwa sababu hataweza kulipa. Kwa hiyo hii ni fedha yenu Wanalindi, muilinde, ni mali yenu. Kwenye maagizo, Mheshimiwa Waziri, kuna umuhimu kama mtaona inafaa, na umesema vizuri, tutapata muda wa kuongea na mimi niko tayari, tutaipanga hiyo, tukae tujadili kwa kirefu na baadaye tupate maelekezo ya mwisho ya Mheshimiwa Rais. Kama mtaona inafaa, kwa kuwa ukanda huu ni ukanda wa gesi na mafuta, na kwa kuwa eneo hili ni kubwa bado lipo, mnaweza mkaangalia kama mtaona inafaa uwezekano wa kuongeza fani ya masuala ya gesi na mafuta ili kuweza kuenzi rasilimali hii kubwa ambayo ipo katika ukanda huu, na pengine inaweza ikavutia na nchi za jirani kuanza kuleta wanafunzi wao kuja kujifunza kwenye fani hii ambayo ndio fani inayokuwa kwa sasa duniani kote. Tanzania ina rekodi hiyo kwamba ni nchi yenye majirani, ni nchi yenye nchi jirani, ni nchi yenye nchi rafiki na ni nchi yenye nchi ndugu. Endeleeni kufufua tena uhusiano huo ambao Tanzania imekuwa nao. Imewahi kuwa na wanafunzi ambao walipomaliza masomo Tanzania wakaenda wakawa wakuu wa nchi zao kule walikotoka. Imewahi kuwa na wanafunzi ama wakufunzi ambao wamekuwa Tanzania na walipoenda kwao wakawa wakuu wa nchi ama viongozi ama watu wa muhimu katika maeneo yao. Maana Tanzania ni mama wa Pan-Africanism na ukombozi wa kusini mwa Afrika. Naamini mkiweka fani za aina hiyo zitavutia si tu vijana wa Kitanzania bali na nchi jirani na nchi ndugu ambao watataka kuja kupata mafunzo ya aina hiyo.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.